Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Suala la kusoma Qur'ani ni ibada, na haiwezi kaitwa ibada, lazima kuwe kuna mafundisho. Na moja ya maelekezo ni kama haya kwamba tuisome Qur'ani.
Qur'ani ni manhaji haya, ni utaratibu wa maisha, mfumo wa maisha wa mwanadamu Muislamu, na walimwengu wote walitakiwa iwe namna hiyo. Na kama mnavyojua mahusiano ya mwanadamu Muislamu na Qur'ani, mahusiano ni mengi sana, ni mengi sana, ni muhimu, lakini yamezungumzwa mengi sana kutokana na ule ukubwa wa Qur'ani. Yamezungumzwa mengi katika tofauti ya Qur'ani na vitabu vingine vilivyotangulia, lakini vile vile imezungumzwa ni jinsi gani ya kumwabudu Allah kwa kutumia Qur'ani. Sasa pamoja na yote kuyafahamu haya, hebu tuangalie hivi hali halisi ya leo, wanasema waqi nas, hali halisi ya leo watu katika majumba yetu, hali halisi ya leo katika familia zetu, katika jamii zetu, katika umma kwa ujumla. Hivi hali halisi watu wakoje na Qur'ani? Watu wakoje na Qur'ani? Nadhani kuna dakika chache chache sana ambazo tutazitoa kama dakika 3 hivi, ili tuangalie mashekhe, mnaona na mnashuhudia, nanyi mnaishi ndani ya uhai huu. Hivi hali iko hivi. Sheikh Juma Kijepa, nadhani hebu ungetupa kwa dakika 2-3 hali halisi ikoje?
Kihakika kwanza kwa ndugu watazamaji wa Africa TV, kiuhalisia na hali ya Qur'ani na maisha ya sasa tulivyo, kwa kweli Qur'ani imetupwa kwa wengi wetu, na baadhi ya wengi Qur'ani wameitupa, sivyo vile ambavyo tulivyohimizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuisoma Qur'an, alivyotuhimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuisoma Qur'an, bali hata kuipenda Qur'ani tumesisitizwa na wana wachuoni wakiwemo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimchukua Abdullah bin Mas'udi anatuambia kwamba man ahabba an yuhibbahu Allahu wa rasuluhu, yule anayependa apate mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, falyanzur, basi na atazame, fa in kana yuhibbu alqur'ana, ikiwa huyo anaipenda Qur'an, fa huwa yuhibbu Allah wa rasulahu, basi huyo anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa ikifikia mahala tunaitupa Qur'ani, hatuizingatii Qur'ani, hatuna habari na kuisoma Qur'ani, ndio kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akinukuu maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, kwamba alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hakika watu wangu hii Qur'ani wameifanya ni kitu kenye kuhamwa, watu hawaisomi Qur'ani, si majumbani mwetu wala si katika maeneo ambayo tunafika kuisoma Qur'ani, bali wengi wetu tunawaona wanaisoma Qur'ani kutaka shuhura peke yake, sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani haya machache ni katika moja ya sababu ya kuizungumzia namna gani watu wameihama Qur'an.
Ni kweli kabisa, nadhani hapa mashekhe Shekhe Juma Kijepa amejaribu kutupa sasa hali halisi jinsi ilivyo hivi sasa, lakini bila shaka Sheikh Twaha Bane, Sheikh Twaha Suleiman Bane, wewe ni shekhe mkongwe, kaka yetu mkubwa, kwa uzoefu wako na kwa mtazamo na kwa umri uliokuwa nao, umesoma, umesomesha na unasomesha, umeishi katika jamii nyingi sana na una mifano mingi sana. Inawezekana tukakupa dakika 5 ukatupa hali halisi unavyoiona Qur'an, hata kwa kulinganisha tu na zama zako tofauti ulizoziona wewe, lakini hali halisi ikoje katika Qur'an? Kwa dakika 5 shekhe, tupate uzoefu wako ili watazamaji wetu waweze kuona hali halisi, labda wazinduke katika baada ya kusikiliza.
Shukran mwenyekiti, kwa kuwa bado tunaendelea na kwa kweli nasema iko haja kuzungumzia sana juu ya hii, watu wakafahamu kwa kina kwamba Qur'ani ndiyo manhaji, ndiyo njia, ndiyo dira ya maisha, Mimi sisemi maisha ya Muislamu, maisha ya binadamu wote, kama tulivyogusia huko nyuma kwamba mwanadamu akiwa ardhini hapa hana suluhu kama anapenda kuishi maisha yenye ubora, maisha yenye usalama, maisha yenye uadilifu, hawezi kupata kwenye kanuni wala dasturi ya aina yoyote nje ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani hii, na ndio maana kwa makusudi amefanya Qur'ani mfumo wake tokea inateremka, risala yake risalatun alamia, ni risala ya walimwengu wote, kwa maana inafaa wakati ule inateremka na itafaa mpaka kiyama kitasimama. Sasa mwanadamu anapokwepa Qur'ani, anapokwepa mwenendo wa Qur'ani katika maisha, lazima yatatokea yale waman a'rada an dhikri, na yeyote na man, kama mnavyojua ni sigha min sighi al-umum, ni neno ambalo lina maana pana, maana jumuishi. Yeyote, hakusema na Muislamu atakayekwepa, hapana. Waman a'rada an dhikri, na yeyote atakayekwepa kitabu changu, ukumbusho wangu, manake hii ndio umekosea, unaangalia Qur'an nasema nini, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huwezi kupata maisha ya uadilifu, maisha ya uaminifu, maisha ya raha ya nafsi. Leo ukiangalia dunia mashariki na magharibi, watu wamekuwa wana maisha ambayo kwa kweli hayana thamani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, maisha ya watu hawa ulaika kal an'ami bal hum adallu, hao ni kama wanyama, bali wanyama wana ahueni, hao wamepotea zaidi. Tukiwa tunaangalia kwa kina kuwa Qur'ani ndio njia, ndio utaratibu wa maisha yote ya mwanadamu katika kila kona. Ukweli ni kwamba kwa sasa hivi Qur'ani tumeitupa, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Juma, tumeitupa, imehamwa katika kila kona. Hivi sasa mtu hata kama amekumbwa na upepo mbaya, wakati maelekezo ya Qur'ani yapo, asome nini aseme nini ili iwe ni sababu ya shifaa, lakini unaweza kusikia mtu kenda si kwa mdudu gani huko kapewa maji, si kenda kwa mchungaji gani kapewa maji. Lakini Qur'ani si kwa ndio kila kitu, kila kitu tutegemee dira na mwenendo wa Qur'ani. Sasa hivi sasa imefikia mahala hata mtu anaona unyonge kuwa yeye ni katika ahli Qur'an. Mtu hata kama ana mushaf, imetokea bahati ameushika, huku imeandikwa Al-Qur'anul Karim kwa Kiarabu, na huku anaweza akafunika hivi kama kwenye gari ili asionekane kama amebeba mushaf. Yani Allah tustiri, anaona kinyaa, bali lugha ya vitendo ni fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno. Wazazi na walezi ni mashuhuda. Mtoto anasoma madrasa, neno madrasa ni Kiarabu, ndio school, ndio shule, si ndio? Lakini pale unaweza kuambiwa pale pana tuition ya English, tuition ya math, si tuition ya physics. Kila somo mtoto anaenda na shilingi 500 anapewa bila matatizo. Huyu mwalimu wa Qur'ani kila mwezi uchangie 500, mtu achangii, anaanza kutuambia Qur'ani inauzwa siku hizi, Qur'ani inauzwa. Lakini mtoto huyu huyu anapoenda kwenye shule ndio hiyo hiyo Kiswahili, lakini ndio madrasa, atavaa kaptura yake vizuri, shati jeupe litanyoshwa, sketi blouse zitanyoshwa, na begi nzuri tu ya heshima atabeba, soksi zitafuliwa vizuri. Huku anaweza kupewa msichana upande wa kitenge, ule mama yake anayeshikia sufuria ya moto kuipua chakula, na pengine hata viatu akamwambia acha hapa vitaibiwa huko. Yani hata ule muonekano ile kumpa hadhi haipo. Mimi nasema hii ni hatari, tena ni hatari, ni hatari. Nyuma kidogo, kwa kusudia uzoefu, wazee wetu asilimia kubwa elimu ya kusoma vitabu ilikuwa ni kidogo sana, lakini kwa namna nilivyoona asilimia kubwa walikuwa na ile dhana ya kuamini ilikuwa ni kubwa sana. Ukisema huyu ni mwalimu, walimu wenyewe ndio hao hao Wa kuhitimisha tu afana waghfir lana, wala hajui pengine hata babu na safina, lakini akifika mahala heshima yake na ihtiramu yake ni kubwa. Lakini hivi sasa hivyo ulivyo na koti lako, utapanda basi, watakuona watoto tena wenye shepu za Kiislamu, umewazidi umri, umewazidi hadhi, hakuna atakayekupisha kiti, hakuna. Lakini ilikuwa huko nyuma ile hadhi ya kuheshimu Qur'ani na ahli al-Qur'ani, walifikia watu kwa kukosa elimu mpaka walivuka mipaka wakawa wazushi kiasi fulani, na ikatokea bahati mbaya sasa hata hawa walimu wenyewe kwa kuwa hawana elimu ya kutosha, baadhi yao waliweza kufanya mambo hata mengine ya uzushi kutokana na zile hadhi walizopewa. Kwa hivyo kwa kweli kuna haja tena kubwa sana tumuombe Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi ambao una nafahat, una mibubujiko ya rehma, ili Mwenyezi Mungu aturudishe katika mstari ulio sawasawa wa kuipenda Qur'ani, wa kuheshimu Qur'ani katika nyanja zote. Nimalizie kwenye nukta hii. Tunaelewa ile hadithi inayozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha alipoulizwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Khuluquhu alquran. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Na sisi kwa mujibu wa imani zetu tunalazimika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi hayo yaende sambamba na namna tunavyoienzi na kuifanyia kazi kwa nyanja zote Qur'ani. Na wala hatuwezi kusingizia kwamba tunaishi katika maeneo pangine mamlaka zetu hazihukumu kwa mujibu wa Qur'ani. Ningependa hapa ninukuu maneno ya Nasruddin Al-Albani. Kuna maeneo ameandika maneno katika kitabu cha Tarbia, akasema hivi: simamisha dola ya Kiislamu kwa nafsi yako. Yaani tunataka Muislamu, wewe Muislamu ambao umeukubali Uislamu, mtu akija nyumbani kwako tuone familia yako, maana mke, watoto na waliomo, mnaishi kwa mujibu wa Qur'ani. Sidhani kama iko serikali inakukataza kwenda msalani kama ilivyoelekeza Qur'ani, kutoka msalani kama ilivyoelekeza Qur'ani, kula kama ilivyoelekeza Qur'ani. Kisema Qur'ani, hata aliyosema Mtume wa Qur'ani, maana yake ndio hiyo Qur'ani yenyewe, ndio mufasiri. Hakuna dola inayoingilia kati. Kwa nini huyu mama amevaa hijabu? Kwa nini huyu binti amejistiri? Kwa nini huyu mvulana anaenda? Hatuna, tusisingizie. Tusimamishe dola ya Kiislamu katika nafsi yetu, maana tuwajibike ndani ya Uislamu wetu kwanza. Halafu sasa yale mengine pengine ya jinai tutaziomba mamlaka, jamani, hawezi sasa, umezidi huwizi, hebu washughulikieni kama inavyosema Qur'ani. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli hatua tulifikia ni mbaya. Kila mmoja wetu achukue azma ya kweli, aweke nia ya kweli kuhuisha mapenzi yetu katika Qur'ani tukufu, kwa sababu Qur'ani ndiyo njia na ndiyo utaratibu wa maisha ya kila mwanadamu. Tusipofanya hivyo tutaingia katika fa inna lahu maishatan dhanka, na ndio tushafikia. Ndio maana unaona watu wana, yani Qur'ani imeweka jinsia mbili, dhakara wal untha, lakini leo inakuwaje mpaka mwanamume anataraji aolewe? Mwanamke ambaye anajua soko lake ni kuwakaolewa, anaridhia nini ushoga wakati anajua soko litahamia kwa wanaume? Lakini akili zimevurugwa, maisha tandhanka, hata zile akili za kawaida watu wamekuwa nusu ya majanini, nusu ya majununi. Mwanamke hana maslahi na ushoga sababu soko lake litaharibika, lakini anaweza akaunga mkono sababu shetani ile wa kuacha Qur'ani, yale maisha tandhanka yametufikisha mahala hatujitambui. Nukta ya mwisho kwenye hilo na kuomba mwenyekiti ni kwamba manhaji ya Qur'ani ambayo inakataza ushoga, ukikubalika ushoga maana yake nini? Watu watapenda hizo ndoa za jinsia moja. Hivi kama wanawake wanaoana wanawake wenyewe na wanamume wanaoana wanaume wenyewe, ndani ya miaka 10 kuna mtoto mpya atakayezaliwa, kuna human resource itakuwepo. Sasa tutapata wapi sisi watu wakuja kuhudumia nchi zetu hizi? Hawazaliwi wapya, na Ebola iko pale pale, uviko uko pale pale, HIV iko pale pale, kifua kikuu kiko pale pale, ajali za barabarani ziko pale pale, magonjwa ya sonono yako pale pale, na kuwa na watu kutekana kuko pale pale. Yani huku wanaondoka lakini hawazalishwi. Baada ya miaka 10 kuna nani katika nchi kama hii wataishi? Watu wafikiri. Hiyo ndo maisha tamvanka. Unaamua majambo hata hujui hatima yake ni nini. Ndugu yangu, hii mada ilitakiwa izungumzwe kwa upana zaidi kuliko hivi.
Kuongezea ni kwamba kwa hakika Qur'ani tumeihama, na katika kuihama Qur'ani ni kutokufahamu kwamba Qur'ani ndiyo kanzo ya umma wetu hii na ndiyo manhaji ya uhai wetu. Kwa kulikosa kulifahamu hilo, ndio tunakuta Qur'ani tumeiweka kando katika majumba yetu. Kisa kimoja tu cha kumalizia ni kwamba kuna bwana mmoja alialikwa nyumbani Ramadhani, na alikuwa ni mwalimu wa dini, lakini alipoalikwa nyumbani akafuturu. Kufika pale, kabla ya kufuturu, akakuta kuna bahasha imewekwa kwenye meza ambayo ndani ilikuwa ina pesa, akaiondoa akaiweka kwenye msahafu, alafu akaweka msahafu mahala pengine. Wakakaa muda mrefu, wale nyumbani wanaulizana, mke na mume, iko wapi pesa, nani kachukua? Wanamsingizia kwamba yule mwalimu ndio mwizi, lakini wanashindwa kumwambia. Mpaka Ramadhani nyingine wamemwalika mwalimu, amekuja, baba asema, bana wewe ulisema siku ile mwalimu kaiba. Haya, kaiba nini? Kuna ile pesa sijui ile iko wapi? Sema, jamani, mimi niliondoa nikaingiza ndani ya msahafu, nimeweka hapa. Mshaufungua msahafu? Kumbe Ramadhani mpaka Ramadhani haujafunguliwa msahafu. Wanafungua bahasha iko ndani ya nini? Ya msahafu. Hii ndiyo hali iliyopo leo sisi na Qur'ani. Qur'ani imekuwa kama kitu cha ada, ni mapambo katika majumba yetu, ni mapambo katika magari yetu, lakini haina athari na nyoyo zetu.
Tizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Kuna ugumu gani ama urahisi gani katika kuifahamu Qur'ani kupitia sheria? Yaani inafafanua mirathi, ili kuchukua muda gani kuelewa sasa, ama si mambo ya ndoa, vitu kama hivyo.
Kwa bahati nzuri katika kitengo nilichojiunga nacho mimi, kwa sababu ni kitengo cha sheria.
Mm. Naam.
Kwa hiyo hata utakuta masomo yalikuwa ni mengi sana, ikiwemo tafsiri ya Qur'ani, na hapo katika tafsiri hapo walikuwa wanalengea sana kuhusu sura ama aya zinazozungumzia hukumu za sheria.
Mm. Mm.
Umeona eh? Kwa sababu aya au Qur'ani ilivyo, ima itazungumzia mambo ya itikadi ambayo ni tauhidi, kumpwekesha Allah.
Mm. Tauhid.
Qur'ani inazungumzia visa mbalimbali, watu wema waliotangulia, waovu.
Mm. Uovu,
Lakini Qur'ani pia inazungumzia miamala,
jinsi ya kuishi na watu.
miamala mbalimbali. Sasa miamala mbalimbali ndio ina hukumu sasa za kisheria hizo.
Mm.
Utachukua pale swala, utachukua zaka, utachukua funga, utachukua somo na mambo yote. Kwa hivyo kile kitengo hasa ilikuwa kimejikita katika mambo ya hukumu za sheria. Kwa hivyo hata masomo mengi yalikuwa yanahusu sura au aya zile zinazohusu hukumu za kisheria.
Mm. Huko. Mm.
Hii haimaanishi kwamba labda aya nyingine hamzisomi, hapana, mnasoma, lakini msisitizo na mazingatio sana yalikuwa katika aya zinazozungumzia hukumu za kisheria. Na hata vitabu vingi, tafsiri hizi, kuna tafsiri ziko zinaitwa ahkam, tafsiri za ahkam.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hizi zinashughulika na hukumu za kisheria tu. Ina maana kama aya haizungumzii hukumu katika kitabu hicho, mara chache sana kuikuta.
Hautozipata. Mm.
Ilikuwa katika mfumo. Na vile vile katika vitabu vya hadithi pia kuna vitabu maalum kabisa vinazungumzia kuhusu mambo ya ahkam.
Mm.
Umeona, ukisikia kitabu kinaitwa Umdatul Ahkam, ina maana kinazungumzia maana hukumu za kisheria.
Mm. Yeah.
Na
Katika kuisoma Qur'ani hapo awali, kuna ugumu wote uliupata ama kwako alikuwapo tu ni mseleleko kwa sababu mzee mwenyewe alikuwa na hamu wewe uweze kuijua?
hapana ugumu, lazima Qur'ani bwana ni ngumu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alipata ugumu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kapata shida sana akiwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Sasa iwe mimi. Kwa hivyo katika kuanza kwangu huko nyuma nilianza taratibu taratibu, lakini nilipokuwa ninasogea, hasa nilipofika pale Chang'ombe, nikawa nimepigwa pigwa sana msasa.
Mm.
Kwa hiyo katika vile vitu ambavyo vilikuwa vigumu, baadhi ya aya au sura, halafu pia usisahau makabila.
Mm. Mm. Mm.
Kabila yetu sisi
Mm-hmm.
re ni tatizo.
Ni tatizo kukaza.
Lamu kwetu, Lamu sisi mashallah unateleza tu, na inatokana na
Mm. Matamshi kukaza. Eh.
umeona bana. Kwa hiyo sasa Mahala pa lamu wewe unaweka mahala pa re unaweka lamu kulingana na lahaja zetu zilivyo.
Mm. Ra. Mm.
Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto, lakini kwa sababu Qur'ani na asiri kubwa ya Qur'ani, asikudanganye mtu.
Mm.
Sio Qur'ani utasoma kama masomo mengine, yani unaweza ukajisomesha mwenyewe, tofauti kabisa na Qur'ani.
Mm. Lazima mwalimu akuweke chini.
Lazima inna jama'nahu wa qur'anahu, Allah anasema tumekusanya Qur'ani bwana, na we Muhammad tutakusomesha.
Mm. Mm.
Sasa ukisikia mtu anakuambia bwana, mimi nimesoma Qur'ani nimejisomesha, uongo.
Online.
Au mimi ni Mwarabu, kwa Uarabu wangu, uongo.
Nimesoma. Nimesoma mwenyewe. Eh.
Na nitakupa mfano. Kwa mfano leo mtu kajisomesha mwenyewe hakusikia, yani hakupokea, maanake sehemu kubwa Qur'ani mapokezi.
Mm. Niwapokeze.
Leo mwambie mwanzo wa surati al-Baqara, hebu nisomee. Kilugha huwezi kusema alif lam mim, lazima utasema alam.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Naam, naam, naam.
Ukija kwenye zingine zile qaf wal Qur'an, huwezi utatamkaje kupata mapokezi?
Ha, mm. Qaf ya ha ain sad
Haya, kuna zile ngapi zimefuatana karibu tano, qaf, ha, ya, ain, swad.
ya ain sad.
Kwa mtu tu anajua lugha lazima atapata tabu. Kwa hivyo ni lazima mapokezi, na ndio maana Qur'ani ikawa ni muujiza kwa ajili hiyo.
Naam.
Ni lazima yani mapokezi tena ya kina, sio ya kubabaisha.
Naam.
Na ndio maana katika nukta hii kutilia umuhimu wa Qur'ani, ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni vizuri sana tunapotaka kuwapeleka vijana wetu kusoma, tuchague mwalimu wa Qur'ani ambaye anaweza kutamka matamko sahihi.
Mm. Naam. Shukran sana Sheikh, ujumbe umefika na nimefurahi kuzungumza nawe kupata historia yako nzuri kuhusiana na kuisoma Qur'an. Una mengi sana ya kuyazungumza, lakini kutokana na ufinyu wa muda tutosheke na haya. Tunajua tuko na wewe hapa Africa TV, mengi tutafahamu kupitia kwako. Shukran sana mtazamaji kuweza kutazama. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nilikuwa na Sheikh Nasir. Kuna majina mengine yanafuata kati, kuna Mbilimbi na kuna mengine yanafuata huko mbele, nimeyasahau. Sheikh wabeja sana.
Ameja. Shukran, barakallahu fika.
Shukran sana. Haya mtazamaji, endelea kutazama Africa TV.
Unatizama kipindi cha Sawaaidul Ikha.
Sasa nilipoanza kusomesha kazi mimi na vijana wangu tu hao, nikawaita wote, nikawa nawapa mawaidha, nikawa nawahimiza subira na uvumilivu. Kwa hiyo mimi nikaanza kazi na hao vijana wangu. Vijana, kazi yangu mimi nachukua karatasi yangu mimi nawafundisha alifu b b b, maana hata uwezo wa kununua ile juzu hawana. Naona walivyokuwa na mimi wakawa hawapendezi na watu wengine. Basi tu kwa maana kwamba serikali ya Maka imemleta mjumbe hapa kuja kufanya mapinduzi, ndio ilienea namna hiyo. Baada ya hapa tucheka vizuri, ikaja habari kutoka Ujiji Kigoma, huyo muangalieni huku tumemfukuza.
Kama Habasha
Haijakaa vizuri, habari ikapelekwa wapi huku Shinyanga. Wakati kuna marehemu mmoja, mtu mkubwa alipata cheo kikubwa sana Tanzania hapa, ndio wa mkoa huko Shinyanga. Kwa hiyo ikawa kuna mahusiano ya Tabora mjini, mahusiano ya Ujiji Kigoma, mahusiano ya pale Nzega pale, na mahusiano ya Shinyanga. Wote mashehe wa wilaya na wa mkoa hao wote walikuwa kitu hichi kimoja, wote dhidi ya kwangu mimi. Unaona eh? Sasa mimi ndo na vijana wangu, kabidi mimi nivumilie sana, mimi siwezi kutoka mpaka nihakikishe kwamba nimeacha mbegu hapa. Kwa hiyo nikaza vijana wangu pale nawaandikia alif b t f, hivyo hivyo wote kina Rashidi wale wote Rashidi alif b t f nawasomesha, ndio kama kufuta sasa, maana majuzu yenyewe tabu. Wao baba zao wenyewe kuwanunulia kitabu hawataki. Unaona?
wakukomoa wewe.
Sasa mimi ninaandika, nilikuwa na madaftari mimi naandika, naandika nawasomesha, naandika nawasomesha. Mungu akaleta kheri, vijana akaanza kuwa wanakuja vizuri. Baada ya kama miezi 6 akaanza kidogo kawa wajanja wajanja, wazuri wazuri, wanaweza wakajitahidi kiasi fulani. Ana adhhabu, anta tadhhabu, hadha rajulun, hadha hivi, ismu ishara, ismu mausulu, mama nini. Yaani naandika kwenye karatasi tu, mara chini, mara kwenye karatasi, lakini nao Allah akajalia vijana wakapata vizuri. Sasa ikatokea tukio moja zuri tu. Tukio mimi adui. Sasa msikitini pale mwezi wa Ramadhani ule uliofuatia, yule mtoa adhana kagoma, na ndiye alikuwa anaweza kufanya zile nyiradi za Ramadhani, tarawehe. Sasa tarawehe ikaonekana kwamba hapa haiswaliwi kwa sababu Tarawehe haiswaliwi kwa sababu huyo bwana huyo, sitakuta jina lake, amegoma kuendesha nyiradi za tarawehe. Oh, sasa tunafanya nini?
Huyu alikuwa upande wa wapi? Upande wako
Yaani upande tu wa kawaida tu, ndio ni mtu wa pale.
hakuwa mbaya wako,
Hakuwa mbaya wangu mmoja, sababu alikuwa ni mtu tu, ni mwadhini basi.
masturul hal.
Masturul hali huyo bwana. Kifupi yule bwana alipotokea swala kama hilo, ikabidi wanifuate mimi, shekhe, tuna matatizo.
Nani anakufuata?
Wazee
Sanadidi.
swanadidi wanzega. Shekhe, tumekuja tunaomba radhi. Kifupi ni kwamba ikitokea ni kwamba haraka haraka tuseme kwamba ni kabisa mimi wakanifuata, shekhe, sisi tuna shida maana tarawehi jana hatukuswali kwa sababu hakuna na nyiradi zile, nilikuwa ni tatizo haraka haraka. Basi ikabidi nikamchukua ile kijana wangu Saidi, Mufti aligoma, Hussein aligoma, sasa ndio tuwakomeshe. Nikamteni Saidi, akaenda akatoa adhana yeye Saidi, alafu na nyiradi zile mimi nimfundishe, maana dharura tena ili
Basi Sheikh, mimi nadhani tupoze hapo kwenye tarawehe hapo, alafu inshallah kesho tutaendelea na
ndio inshallah.
Muadhini alogoma.
Muadhini sasa inshallah tuko vizuri inshallah.
aliogoma.
Basi tutaendeleza inshallah.
Alhamdulillah, mapitio haya.
Jazakallah.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jueni na tambueni, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kinyama. Kinyama hicho kitakapotengemaa kikawa kizuri, kwa maana yake na mwili nao wote unakuwa mzuri. Lakini kinyama hicho kitakapokuwa kimeharibika, basi na mwili wote umeharibika.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende.